Sebleni kulikuwa kuna alikuwepo shemeji, alikuwepo na brother fulani kavaa shati jekundu, si unajua? Yupo na Tin White. Dakika za mwisho Tin White kachukua TV pale juu, kaipiga na chini. Bu!
Habari siyataki nyumbani kwangu tena. Huyo YJ ndo namtafuta aje hapa.
Kwani mambo vipi mtazamaji wa Global TV Online? Mimi naitwa Gabi Mtanzania. Leo kwenye kona ya mtaa nimetembelea Mtoni Madafu. Huku ndipo anapoishi mwanamuziki YJ. Siku ya jana imepita clip kwenye mitandao ya kijamii ikimuonyesha Tin White amekuja kufanya timbwili na kuvunja TV yake. Ilikuwaje? Nini chanzo? Twende tukazungumze naye ili tuweze kufahamu kila kilichokuwa kikiendelea siku ya jana ndani mwake. Nyuma ya kamera anaitwa Master Zakaria Gamondi. Kaa na mimi hapa. Bana, kama kawa tumetimba nyumbani kwa YJ baada ya kuona picha ya video clip ikipita kwenye mitandao ya kijamii kwa speed ya 5G. Ndio kuona sio jambo la kulikalia kimya, ni jambo ambalo limeshangaza kuona Tin White na YJ wakizichapa, lakini tumeona TV ilikuwa limeangushwa chini. Sijui ilikuwaje. Brother, mambo vipi?
Fresh, niambie brother.
Mambo yanakuwaje?
Hapo kabisa.
Tifu ambalo limeendelea na tukaona bora tukufikia hapa nyumbani. Nini chanzo? Nini kinaendelea kati yako na Tin White?
Sijui nianzie wapi.
Pole sana.
Lakini nashindwa hata nianze kuongea kitu gani.
Kazi afu tuambie nini kimetokea.
Tini mimi ni ndugu yangu, yani nimefanya marafiki mpaka tumekuwa ndugu. Na ni mtu ambaye namsaidia. Tumefanya video mimi na yeye. Ilikuwa video itoke, lakini mimi bado sikuweza kuitoa kwa sababu nilikuwa naweka mambo yangu sawa. Video ina mwaka sasa hivi tokea tumeshoot. Na huku na video nyingine na nyimbo nyingine. Kwa hiyo mimi hapa kwa upendo wangu wa dhati nikamwambia Tini, nitakupa chochote kitu. Akaniambia brother itakuwa fresh. Sasa nikawa mimi sionekana safiri huku na huku, kwenda huku na huku, huku na huku, naenda huku na huku, lakini mwisho wa siku nakuja nyumbani nikawa nimepumzika home. Nashangaa kaja nyumbani anamwambia mke wangu namdai mume wako, anaongea huko mtaani kote, kachafua kanichafua na ndai. Kitu ambacho nimesema mimi hapa ndani ya moyo wangu nitakupa, sio kwamba yeye ananidai, mimi hapa nimemwambia nitampa. Umeshaona? Kaja ndani hapa, alichukua hatua ya kwanza, kaja hapa kwanza akachukua akafanya hivi, akapiga na chini. Isitoshe bado hakuridhika, akaja akachukua akaipiga na chini. Sasa ukiangalia kwa uwezo ambao nilikuwa nimeweka hii TV nimenunua kwa gharama, alafu na huo ujinga alionifanyia yeye kunidhalilisha mpaka na mke wangu tunagombana, inaniuma sana.
Pole sana YJ. Nataka kujua wakati Tini anaichomoa video hapa na kwenda kuipeleka chini TV, wewe ulikuwa wapi?
Mimi nimesikia kishindo, nilikuwa niko ndani nimelala. Mke wangu anakuja, ehe, kusharibika tayari. Naona mke wangu analia. Sasa natoka hivi nakumbana naye, akaja akanipochoka pop, akachukua TV akaipiga na chini. Unaona TV alivyovunja? Unaona TV kavunja. Unaona TV alivyovunja hivi? Kaichomoa hapa, kaichomoa hapa, kaipiga na chini. Pah! Hivi naangalia uchungu wa kiasi gani ambao nimenunua hii TV. Mimi ndo kwanza nipo kwenye ujenzi, natengeneza nyumba yangu hii. Mfikiria light ingekuwa ni ungefanya nini? Si maumivu haya, si kidonda hicho. Yule jamani nonsense, pumbavu. Hana akili yule. Kwa mtu ambaye anajielewa, mimi ndo namlisha kwanza unajua.
Tin White.
Mimi ndo namlisha, ndo namweka mjini. Unaona movie zake zote anazoshoot, mimi ndo namlipia kila kitu. Anakuja afu ananiletea mimi ujinga huo.
Na mlikubaliana hiyo video ambayo mlifanya, mlipana shilingi ngapi na yani anakudai wewe shilingi ngapi?
Mimi hanidai, mimi nimeshakwambia mimi hanidai. Mimi ndo nimemwambia nitakupa chochote kitu. Movie zake nyingi mimi nimemdhamini, nyingi nimemsaidia yeye.
Nimeona baada ya hili tukio ameandika kwenye ukurasa wake wa Instagram kwamba yeye mtoto wa mjini na mali ya mtu haiendi bure.
Ananiambia mimi tumemalizana kiuni. Kweli? Kweli ananiambia mimi tumemalizana kiuni. Unaona wewe umekuja ndo umenizuia, lakini hapa wallahi ilikuwa naweza kichwa cha polisi kuchukua Arabi. Alafu mimi ndo namtia ndani namuonyesha kwamba wenyewe ni design gani.
YJ sio mpumbavu kama unavyofikiria. Lazima mimi nimpoteze mpumbavu huyo.
Na wakati unatoka ndani unamkuta ndio anamalizia hapa kulivunja hii TV yako. Ulifanyaje?
Yaani mwanangu, naona kama unarudisha tena stress zangu za jana, unazirudisha tena, yani stress unazirudisha vile vile tena. Naona kama vile nazidi kunichanganya. Ama naona tungeachana nayo kwanza.
Ngoja kwanza YJ, tunataka tujue kitu kimoja. Umesema kuna ugomvi ambao umetokea pia baina wewe na mke wako. Nini tena chanzo? Ni hii TV au kuna kingine?
Mambo ni haya haya aliyofanya jana umpumbavu. Sasa wewe ungekuwa mtu mzima kweli, mtu ambaye una watoto, ungeweza kufanya ujinga kama huu? 150,000 wewe ukavunja TV ya mtu?
Wewe anakudai 150,000.
Laki na mimi ndo nimemwambia nitakupa 150,000. Yeye anafanya vitu vya kipumbavu hivi. Kweli mwanangu, naambiwa bora umfadhili mbuzi kuliko binadamu.
Na baada ya kufanya hili tukio, umeweza kuwasiliana naye labda kuyaweka mambo sawa, muweze kumalizana?
Mimi naweza nikumpigia tena simu. Mimi nimpigie simu tena.
Sasa nini utafanya?
Mimi nikwambia hatua yangu ya kwanza naenda polisi. Kila mtu, familia yangu yote. Wameniambia nifanye hivi.
Lakini Yesu kakwambia mmemalizana kisera, kwa maana wewe umemdhulumu.
Tumemalizana kisera hivi. Hivi tumemalizana kisera. Hivi wewe unaweza kufanya kama hivi? Mimi je nyumbani kwako nivunje vitu kila kitu alafu mimi niseme tumemalizana kisera. Unajua gharama nimenunua TV shilingi ngapi?
Shilingi ngapi?
Nikikwambia nitakutia stress.
Hii ni nchi ngapi kwani?
Inchi 70.
No.
Mimi nimenunua hii, nimetoa Zanzibar. Nimevuka nao maji. Nimeenda kununua hii TV.
Na mama watoto sasa anasemaje?
Mama watoto hataki kusikiliza, hataki kunielewa chochote. Anigombanisha mimi na ndoa yangu.
Na hapa ndio wanapoangaliaga tamthilia.
Hapo ndo unapoangalia tamthilia zao. Si unajua wanawake? Wanawake wanapokaa angalia, bro, bro, bro.
YJ. Bana, ni tukio la kusikitisha. YJ anaongea kwa machungu kweli kweli baada ya Tin White kusemekana kwamba ameingia hapa ndani na kuchomoa TV hapa kwenye enga ya TV na kulipiga chini kama ambavyo unaliona. Sisi Global TV tumefika tuweze kujua kila kitu ambacho kilitokea na jinsi ambavyo ipo. Mimi ni Gabi Mtanzania na hii ni kona ya mtaa. Kwa nini kimetokea?
Mimi sitaki kabisa kushughulishwa na mambo hayo. Tena siyataki kabisa, sitaki.
Kwa nini?
Sitaki.
Kwa nini unasema hivyo shemeji yangu?
Tena masuala ya waandishi wa habari siyataki nyumbani kwangu. Tena huyo YJ ndo namtafuta aje hapa.
Kwa nini?
Yani naye. Kwa sababu haiwezekani mimi TV yangu hii alafu yule aje tu aniharibie tu TV yangu kirahisi.
Nani?
Haiwezekani Tin White.
Kwa hiyo unataka kusema nini?
Mimi sina cha kuongea.
Sasa msisongee kidogo tujue tatizo lilikuwa nini.
Mimi sina cha kuongea, naomba tu tuheshimiane tena shemeji. Naomba tu tuheshimiane.
Shemeji yangu kwani sikuheshimu?
Hapana.
Bana, shemeji hataki kuzungumza kabisa kuhusiana na hili tukio. Lakini ni tukio anasema kwamba yeye anachotaka ni TV yake kwa YJ pamoja na Tin White ambao ndio chanzo cha kudondoshwa TV hii na kuvunjwa hapa sebleni kwake. Mimi ni Gabi Mtanzania, bado niko hapa. Bana, nimetimba timu Bakora utawala wa YJ, nikaona nije kuongea na washikaji hapa kama waliona tukio. Bana, mambo vipi kwanza mambo?
Da, kama kawaida mwana.
Zuka.
Ile ile yani.
Jana nasikia Tin White amekuja maeneo yake akichafua sana.
Ya, kabisa. Yaani jana ilikuwa vipi unajua? Story mwanzo mwisho mimi naijua unajua.
Ilikuwaje?
Jana mimi nimekaa maskani, si unajua nipo na wanangu hapa wamepoa. Dakika za mwisho mimi niko pale dirishani sio kweli hapa kuna nini? Mbona kuna kelele ndani, si unajua? Mimi nikasogea hadi pale dirishani. Kufika kule brother basi sijamuona sebleni. Kulikuwa kuna alikuwepo shemeji, alikuwepo na brother fulani kavaa shati jekundu, si unajua? Yupo na Tin White. Dakika za mwisho Tin White kachukua TV pale juu, kaipiga na chini. Bu!
Unaona?
Mimi naona kwa macho yangu, si unajua? Dakika za mwisho na mwana brother anatoka unajua ndani. Ile kutoka sasa kaanza kuleteana brother kana kuzingua na Tin White. Mchezo mwisho shati jekundu ndo akanatetea tetea. Sema maisha ya kiuni. Kwa maisha ya kiuni yani. Kaleta dharau. Yaani kaleta dharau. Yule mwanae, yani mimi ninapokueleza yule mwanae yani. Yaani mwanae kwa ajili gani?
Tin White.
Umeona hata video zake nini challenge zake mwana anafanya. Brother kasha support hela kibao. Umeona? Kwa mimi ninavyojua siri yao ndani sijui anadai shilingi ngapi, lakini kwa maisha ya kweli hatuishi hivyo. Ipo vipi? Yaani umesikia ipo vipi? Yaani kama mtu ulikuwa unamdai, yaani kitaratibu tu mwanangu hivi na hivi hivi na hivi tunamalizana, lakini sasa ukiingia Instagram sijui ukiingia wapi watu kibao wameposti mwanangu ninavyokuambia. Yaani huko mtandaoni hapa fai, mimi mwenyewe nishafuatilia sana hapa fai. Au mimi naongopa.
Yazingua.
Yaani kwa jinsi ambavyo nimesikia nyinyi, chanzo labda kilikuwa ni nini?
Chanzo unajua sisi hatujajua chochote. Sisi tulikuwa maskani hapa, umeona? Tumetulia. Huyu akachomoka akamesimama dirishani pale, umeona? Kama dakika mbili hivi namuona Tini katoka mbio, alafu kaja hapa kapanda pikipiki, mshikaji wake kamseti pale.
Kwa hiyo sisi tukanajiuliza mchizi kaiba nini? Mbona katoka mbio afu kapanda pikipiki akimbia? Ndio baadaye mwanetu anatubalisa kwamba yule mchizi kazingua humo ndani, kamzingua blaza YJ, alafu pesa yenyewe ndogo 150,000. Na kati mimi mwenyewe, au sio bwana, huyo blaza mimi kashanipa hela kama hiyo.
Nini kweli kweli?
Timbakola, au sio? Blaza si ndo anatustendia yeye. Umeona?
Kustendia ni nini?
Yaani kutustendia ni kama tunakuwa tuelewi sometime ile tunaunga au mboga nini hatuna nini, umeona?
Unajua, si unajua mimi mwenyewe naimba, unajua. Mimi naimba, mimi naitwa Chadoge MC, unajua. Kwa hiyo dakika la mwisho kuna mazingira yetu kibao, si brother anatustendia. Yaani brother msanii, lakini brother anakusupport. Sio wenyewe tunajifuata, utakuta mimi na laki yangu 5, da brother sema nini hapa mimi na shoot kideo changu, brother anasupport kwa nguvu yake anayoweza. Si unajua? Alafu Tin White ndo kama mimi tu, yaani Tin White mwenyewe pia anasapotiwa. Umeona?
Kweli. Yaani huku labda huku asikanyage tena kwa sababu si tungejua, si tungemkamata, tungemchase. Umeona bwana? Si tungemkanda ni mwanangu. Si hatujawahi kushindwa.
No. Bwana, washikaji wanasema kwamba Tin White amekuja amezingua na hawakufahamu alichokifanya ni nini. Na kama mngefahamu mngefanya nini bana?
Eh bwana, mimi nikuelekeze kwa utaalamu hapa Timbakola.
Tini naye ndugu.
Yule anakanyagwa, au si bwana? Yule anakanyagwa, alafu si ajue atatupata wapi. Si hatuna wake, hatuna watoto, hatuna hasara, si tunaingia kokote mwanangu.
Kama je sikia nielekeze wanangu. Yaani kwa maisha hapa, kwa maisha ya kiuni. Si hatuishi kiuni sana, tukabi hatuibi, sisi tunajitafutia. Mimi naimba, nafanya harakati zangu, mimi naitwa Chadoge MC. Si unajua? Mimi nafanya kazi zangu, lakini kwa maisha ya kiuni, yaani kwa maisha ya kiuni, ngumi ngumi kama J3. Yaani yule pale anapigwa ngumi kama Pacquiao, anapigwa ngumi kama J3 kwa ajili ya tazao. Sikia na yaani paso panazo zitoa hapa. Yeye kama kweli mwanadamu, atakiwa mfuate brother muombe msamaha.
Kama akiona hivi yani kazingua kabisa. Na hawezi kutoka na kuja hapa na kuja kuanzisha fujo. Sisi tupo tumekaa hapa tumetulia.
Bwana, washikaji wanasema Tin White kaleta dharau mtaani kwa YJ. YJ ni mtu aina gani hapa mtaani?
Yaani kiukweli brother, kwa YJ ninapomzungumzia, YJ ni mtu fulani hivi ambaye anaishi na kila mtu cha kwanza. Umeona? Afu kwa utawala wake huu hapa, sio utawala huu, tukizungumzia Dar es Salaam na nje ya Dar es Salaam, watu wengi wanamjua YJ kwamba ni mtu fulani ambaye anaheshimu kila mtu, anaishi vizuri na mtu yoyote, ana support. Si unajua, na ngoma zake tunaziona, ngoma kibao imetoka. Kaachia juzi juzi video natamani.
Kama alilewa.
Imeenda sana video natamani imeachiwa. Lakini wewe
Nani Tini ndio leo?
Yule sio yule, yule atakuwa alilewa yule.
Watu wote washangaa
Yaani kama leo haeleweki, milango mijasho inamtoka katoka hapa mbio rafiki yangu. Yule mwanangu ana matatizo sasa hivi, labda anapinda yule pale. So atakuwa anapinda, sio kuzinguana na YJ mwanangu.
Tini anapinda.
YJ anagombana naye kwa 150. Na kati hiyo 150 si tunaishi tu.
Naisha.
Yule anapinda mwanangu.
White kaleta dharau, maisha kiuni Tin White kaleta dharau, tukimkamata silete usela jau, nakata mguu, navunja mkono, kileta dharau.
Bwana, nagoma nimetokea hapa hapa. Bwana, noma sana mtaani kwa YJ baada ya jana tukio la kuvunjwa kwa TV inchi 70 kutoka kwenye enga yake na kuipiga chini Tin White. Washikaji wamemind, wamesema wakikamata Tin White wanaishi naye. Hii ni kona ya mtaa, mimi ni Gabi Mtanzania wa Global TV Online. Nyuma kamera Master Zakaria Gamondi ndio anasababisha hii picha ambayo imenyoka. Bwana, tunatamani tuongee na Tin White tujue nini kilimsababisha kumtoa huko Tabata kwao mpaka kuja huko maeneo ya Temeke, Madafu, au sio bana, kuja kuleta balaa kwa YJ. Ni inakuwaje Tin White?
Shwari mwanangu, kama kawa.
Barida.
Baridi, tunaomba Mungu.
Hatuonani kabisa mwanangu.
Bwana, magorofa mengi vitotoa vimeongezeka, ukipita huku mimi nimepita huku.
Ila mwanangu ile balaa ambayo umelifanya sasa hivi ili naona kama polisi inakuita hii.
Balaa gani hiyo? Balaa gani?
Nimeona clip yako jana umevunja TV ya YJ nyumbani kwake, mke analalamika na nasikia wanaenda polisi.
Sasa hilo balaa ndugu yangu, mimi nimeenda kudaisha kwangu.
Sasa ndio uvunje TV yake ndugu yangu nchi 70.
Huyo mtoto mimi kanijibu sana shiti, kwa sababu mimi kati naenda kufanya kazi na yeye tunaelewana, na mimi nipe hela yangu, alafu mimi nikachukulia ungwana, unajua, au sio bwana? Ananiambia wewe ukifika nyumbani kwa hela yako fulani tumekubaliana kanipa, alafu nyingine akaniambia ukifika nyumbani na kumalizia. Babu hiyo kufika nyumbani kila nikipiga simu hiyo koti. Akiokota anajibu shiti. Wewe mwanangu mbona hizo masuala ya kifalo unanipigia simu, mimi nipo kwenye kazi zangu, mimi nadai hela yangu, jasho langu na familia vile vile.
Uongo huyo akwambia uongo, asemi ukweli.
Sasa naona kama anachukulia kolo. Kuna wakati mwingine naenda mpaka kwake. Anajificha, sio anakimbia, sio anafanya nini.
Niko naye hapa ujue YJ.
Kaondoka kule nyumbani kwake alipokuwa anakaa, sio aelezi. Nenda sio kwenye nyumba yake gani, sio
Yeah.
Hapa na mimi lazima nimuonyeshe kama sio mimi.
mpya huko anapokaa. Sasa mimi sijui chochote. Umeelewa?
Yeah.
Imeenda mpaka mwaka mmoja na nusu bado namdai yeye tu ndo wangu. Tunakimbizana. Alafu sasa mimi ningemchunia, ila kwa sababu yeye anachukulia mimi kama kolo,
Asemi ukweli, mwambie aseme ukweli, mimi ndio nimemwambia nitampa, sio kama yeye ananidai.
Ngoja kwanza YJ, ngoja kwanza YJ.
ananitukana.
Mimi ndio nimemwambia mimi nitampa, sio kama yeye ananidai.
Ngoja YJ, ngoja kwanza YJ.
Huyo hana akili pumbavu.
Ngoja YJ. Tin White.
Wewe kama bibi mwanangu baridi tu, usiniambie hivyo.
Wewe pumbavu wala nitadili na Sisi wewe.
Wewe fala nini nakusikia? Oya mwanangu, usinipigie simu ukiwa na huyo choko.
Soko baba yako.
Usinipigie simu ukiwa na huyo fala.
Pumbavu wewe.
Tini.
Nitakuja kumpiga nimuue.
Njoo, mbona umeshindwa sasa? Mbona umeshindwa?
Msifikie huko bana.
Mbona umeshindwa?
Msifikie huko bana YJ bana.
Oya babu, achana na mimi, achana na mimi.
Na mimi nakuahidi lazima nikuonyeshe. Labda sio mimi. Polisi nakuita mpumbavu wewe.
Msifikie huko, msifikie huko.
Una akili wa mtu mzima ovyo.
YJ imefikia huko ndugu yangu. Tini kakata simu bana.
Utaunganishwa tena.
Kanisubirisha. Bana, sekeseke la Tin White pamoja na YJ limefika pabaya. Tin White anasema kwamba anadai pesa yake muda mrefu na YJ amlipi, lakini YJ anasema ni muongo na wataonyeshana. Hii ni Global TV na hii ni kona ya mtaa. Mimi ni Gabi Mtanzania. Hapa ni nyumbani kwa YJ ambapo ndipo tukio limefanyika. TV limetolewa hapa. Kama unavyoona ndugu mtazamaji, limetupwa chini inchi 70 hapa chini. Ndugu yangu sasa sijui ataangalia wapi TV. Kumbe TV kwa huku ndio lipo hivi. Bana, TV kumbe likivunjika ndio linakuwaga hivi. Bana, hii ni TV ya inchi 70. Huyu Tini ana moyo. Ndio anamaliza na kisela. Bana, ndugu zetu msifikie huku bana. Kiukweli kabisa ni tukio ambalo limeleta taharuki mtaani na sio tukio zuri. Kama nilivyosema, mimi naitwa Gabi Mtanzania. Kama kuna tukio lolote popote pale ambapo upo, nicheki kwenye namba yangu ya simu ya 0674 883067, niambie, nitakuja kuhakikisha kwamba tunalipeleka tukio lako na kulitaarifu kwenye vyombo vya habari kama ilivyo kawaida. Over.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge, Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTVET number REG mkwaju ANE mkwaju 029 anapenda kuwatangazia ofa maalum wahitimu wote wa kidato cha 4 2023 kwa kozi mbalimbali za kompyuta zikiwemo computer application, ICT for beginners, PC maintenance, video production, graphics and design pamoja na CCTV camera. Kozi hizi zitaanza tarehe 11 mwezi wa 12 2023 kwa awamu ya kwanza na tarehe 8 mwezi wa kwanza 2024 kwa awamu ya pili. Pia muhula mpya wa masomo kwa kozi za IT, Business, Hotel Management na Front Office utaanza tarehe 18 Januari 2024. Kwa maelezo zaidi tupigie 0717816034 na 0766348652. KITM, elimu na ujuzi ni msingi imara.